Kwa kipindi chote, ofisi ya ushirika mkoa wa Kagera inaendelea kutekeleza shughuli za kila siku ambazo ni usimamizi wa vyama vya ushirika, kukagua na kujenga uwezo kwa viongozi ili kuweza kuvisimamia vyama vyao na viweze kuleta maendeleo kwa wanachama kwa ujumla. Kazi zilizofanyika ni pamoja na kufanya mafunzo ya mfumo wa mizani ya kidijitali kwa makarani wote kwa vyama vya ushirika ambavyo vinazunguka mkoa wetu, ambapo bado mafunzo hayo kwa baadhi ya vyama ambavyo vina matawi, mafunzo hayo bado yanaendelea. Mikutano ya viongozi na wanachama wa vyama vya ushirika vya mazao na vile vya akiba na mikopo imekuwa ikifanyika kwa lengo la kutimiza masharti ya sheria ya vyama vya ushirika namba 6 inayohitaji kila chama kufanya hivyo, na tumehakikisha kwamba hilo limetekelezwa. Lakini pia kuimarisha kamati ya elimu ya mkoa ambayo ina jukumu la kuhakikisha kwamba viongozi na wanachama wanapata elimu kwa awamu. Lakini tumehakikisha kwamba kikao hicho tumehakikisha kwamba jukwaa hilo na kamati hiyo imefufuliwa na tumeshafanya kikao cha robo cha maafisa ushirika mkoa wa Kagera ili kujenga uimara katika kutekeleza majukumu ya kila siku. Hali ya vyama vya ushirika mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 5, mkoa una jumla ya vyama vya ushirika 369, ikiwa vyama hivi hai ni 288 na sinzia ni vyama 81. Vyama sinzia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vyama ambavyo viko tu kwa ajili ya kufungua zoezi la kukusanya kahawa na kufunga, havina shughuli nyingine ya kimaendeleo. Hivyo tunao mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba vyama hivi vinafanya kazi throughout the year. Vyama hivyo vina wanachama 81,351 kama inavyoonekana kwenye jedwali hapa. Jedwali namba 1 linaonyesha hali ya vyama vya ushirika katika mkoa wetu. Tunazo AMCOS 245 ambazo kati yake 60 ni sinzia. Tunazo AMCOS 369 kama nilivyosema, ambazo kati yake 245 ni hai, lakini 60 ni sinzia, ambazo jumla inatupa vyama 305 ambao vina wanachama 17,980 wakiwa ni wanaume, lakini wanawake 5,975. Tunavyo vyama vya akiba na mikopo ambavyo vinafikia 54, lakini kati ya hivyo hai ni 40, sinzia ni 14. Tunacho chama cha mifugo kimoja ambacho kinafanya kazi, nacho kina wanachama 92, lakini tunavyo vyama vya uvuvi viwili, tunavyo vyama viwili ambavyo ni hai, lakini vyama 7 ni sinzia ambavyo vinaleta jumla ya vyama vya uvuvi kuwa 9. Kwa hiyo jumla yake tuna vyama 369 kwenye mchanganuo wa hai 288, sinzia 81 na jumla ya wanachama 81,351. Tumeweza kusambaza mizani hizo, mafunzo yametolewa, lakini pia tunazidi kutia mkazo wa kutumika kwa mizani hizo. Ofisi ya chama kikuu mkoa wa Kagera kwa maana ya KDCU, lakini na KCU pamoja na chama kikuu cha Ngara ambacho ni chama kimoja cha msingi kinachohudumia wilaya nzima, waliweza kusambaza mizani hizi kwenye matawi yao na kuhakikisha kwamba wanatumia kwa wanachama kupima mazao. Kampuni ya Rotai ndio ilikuwa kampuni kubwa ya kuweza kusambaza mizani hizi, na ndio wakala ambao walikuwa wamepewa tenda kusambaza mizani hizi. Lakini pamoja na kuweka uhakika wa hizi mizani, wakala wa vipimo wa mkoa walishiriki katika kuhakikisha kwamba mizani hizi zinachekiwa ubora, zinachekiwa namna ya kupima na kuhakikisha kwamba mizani zile zinapopima mazao ya mkulima, mkulima anapata mazao ya uhakika, anapata kipimo cha uhakika. Kwa hiyo mizani hizi zimeshasambazwa kwa kila chama cha msingi ambavyo vyote vinavyosimamiwa na KDCU, KCU na Ngara, mizani hizi zinatumika kule kupima mazao ya wakulima. Pia wametoa mafunzo kwa maana kupitia kampuni ya Rotai wametoa mafunzo kwa makarani wote mkoa mzima kuhakikisha kwamba wanaweza kuzitumia mizani zile za dijitali na pia wanazitumia kuhakikisha kwamba msimu huu wanapima mazao kupitia mfumo ule wa kidijitali ambao ndio hizo mizani zilishasambazwa kwenye maeneo yao. Lengo ni kuhakikisha kuwa makarani wote wa vyama vya ushirika vya msingi kwa mkoa wetu wa Kagera wanazitumia mizani hizo kwa ufanisi ndani ya msimu mzima huu ambao tuko tunaendelea nao. Mafunzo.
Haya yamefanyika kwa vyama vilivyo vya shirikisho la KCU, KDCU, Ngara Farmers na vyama ambavyo havijajiunga na muungano wowote kati ya union hizi ambazo tumezitaja tatu hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mkoa wetu tuna vyama ambavyo vimeaffiliate kwenye KCU, tuna vyama ambavyo vimeaffiliate kwenye KDCU, tuna chama ambacho ni cha Ngara, lakini kuna vyama binafsi ambavyo havijajiunga kwenye muungano wowote, wanajitegemea. Lakini tumehakikisha kwamba mizani hizi pia kwao wamezipata na wanakwenda kutumia kuhakikisha kwamba kila mkulima anapofika kwenye chama cha ushirika anapimiwa mazao yake kwenye mizani ya kidijitali. Tumekuwa tukifanya kazi za ukaguzi kwa vyama vya ushirika ili kuhakikisha kuwa ustawi wa vyama hivi unakuwepo, lakini zaidi tuhakikishe kwamba tunawaboresha hawa viongozi kurudi kwenye misingi ya ushirika, kwa sababu wengi wamekuwa hawafuati ile misingi ya ushirika. Hii inafanyika kwa vyama vyote vya mazao, kwa maana ya vyama vya mazao, vyama vya SACCOS na vile vyama vingine ambavyo tumevitaja kama vile vyama vya uvuvi na vyama vingine ambavyo vimeaffiliate kwenye mkoa wetu. Mafanikio mengine ni ya matumizi ya mizani ya digital. Imeweka sana uwazi kwa mkulima, kwa sababu mkulima anapopima zao lake hapo hapo anapata risiti ya kuonyesha uzito wa kilo zake, lakini pia anapata risiti inayoonyesha ni lini amepeleka mzigo, kwa hiyo hawezi kudhulumiwa mzigo wake. Kuanzishwa kwa viwanda vya kusindika mazao katika vyama vya ushirika, viwanda vya kukoboa, hili ni sehemu ya mafanikio ambapo viwanda vingi vimeweza kuanzishwa kwenye maeneo yetu ya wakulima. Kutolewa kwa mafunzo mbalimbali kwa viongozi na wanachama, hili ni jambo ambalo ni kwetu tunalifanya kila wakati, hasa kipindi ambacho ni cha mikutano mikuu. Utunzaji wa kumbukumbu unafanywa vizuri, vyama vya ushirika kuendelea kuaminika na taasisi za fedha, kusambaza miongozo mbalimbali na vyama vya ushirika kuendelea kushiriki mafunzo ya kimataifa na pia na ya hapa ndani.